Akijibu hoja katika Baraza la Wawakilishi juu ya bajeti ya Wizara ya Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi, Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais Mheshimiwa Mohamed Aboud amesema uamuzi wa kuzuia uchimbaji wa mchanga sio wa wizara, ni maamuzi ya serikali katika kuhakikisha maeneo ya ardhi yanatumiwa kwa usalama.
Haina dhamira ya kuwanyang'anya wananchi mashamba yao, na vile vile serikali haina dhamira ya kujiingiza katika biashara ya mchanga, bali serikali imechukua hatua hizo kwa makusudi kwa nia ya kusimamia mali asili hii muhimu yenye uhai wa taifa letu kwa ukaribu zaidi kutokana na athari zilizojitokeza hususan za kimazingira, kijamii na kiuchumi. Kwa hiyo ilibidi ifanye maamuzi magumu kwa ajili ya kuhakikisha usalama wa wananchi wetu. Na serikali kwa kufanya hivyo ina wajibu wa kikatiba na kisheria. Kwa hiyo kwanza nataka niseme wazi kwamba suala hili la uamuzi wa serikali si uamuzi wa Wizara ya Kilimo, ni uamuzi wa serikali kutokana na hali halisi ilivyojitokeza ya athari baada ya sekta binafsi kuchimba mchanga na iliposhindwa kusimamia vizuri matokeo baada ya uchimbaji.
Nao baadhi ya mawaziri wamesema kuwa uchimbaji wa mchanga kiholela umesababisha kukosekana maeneo ya kilimo na mengine kutuama maji, wakitolea mfano eneo la Mwanakwerekwe ambalo limekuwa likisababisha maafa makubwa hasa katika kipindi cha mvua.
Serikali hatuna tatizo na hilo, tunakubali tugane nusu kwa nusu, lakini msingi upo pamoja tu. Huyu tunataka tugane naye awe ni ule owner wa lile shamba, kwa maana kwamba awe ni mtu analimiliki shamba kihalali. Mgogoro mkubwa uliopo hapa, kuna tatizo baina ya serikali na baadhi ya watu ambao hawana vielelezo vya kumiliki hayo mashamba. Kwa kama kutakuwa kuna mwananchi yoyote anamiliki shamba kihalali, ana vielelezo vyake, serikali tunakubali 100% tutagawana naye kwa kadri utaratibu wa kisheria unavyoelekeza, na yeye atapata kile ambacho anastahili.
Kwa upande wake, Waziri wa Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Hamad Rashid amesema serikali haijavamia eneo la mtu yoyote ila inatekeleza utaratibu wa matumizi ya ardhi kwa mujibu wa sheria. Aidha, ameeleza kuwa kuna baadhi ya wananchi wanatumia hadaa katika biashara ya mchanga kwa kupandisha bei ya juu kuliko iliyotangazwa na serikali.
Hatua ya pili aliweka utaratibu wa kufanya utafiti. Akatafuta timu ya wataalamu wakafanya utafiti. Timu ya wataalamu ikafanya utafiti, ikaelezea kiwango cha rasilimali iliyopo ikiwemo mchanga, kokoto na mawe na kadhalika. Taarifa hizo zikafanya kazi mpaka mwezi 2015, wakati waziri wa kilimo alikuwa Mheshimiwa Dr. Sira, akaagiza mambo matatu. La kwanza, utafiti uendelee kwa kina swala la mchanga, swala la kokoto na la mawe na swala la kifusi. Maagizo matatu 2015 wakati wa Government of National Unity. Utafiti huo umeendelea mpaka sisi tumeingia kwenye serikali, ndio taarifa ikaja ya wataalamu wakisema kiwango cha mchanga kilichopo na kiwango hicho kiasi gani kitatuchukua kwa muda gani.
Wajumbe wa Baraza la Wawakilishi wamepitisha bajeti ya wizara hiyo ya mwaka wa fedha 2017-2018. Wakati huo huo, Wizara ya Biashara, Viwanda na Masoko imewasilisha hotuba ya bajeti ya wizara hiyo ambapo pamoja na mambo mengine wizara itaanzisha shirika la kusimamia ulezi na utunzaji wa mradi ya viwanda vidogo vidogo na vya kati.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mwaka wa fedha 2017/2018 Wizara imeweka umbele wa mgawanyo wa rasilimali katika maeneo ya msingi ya majukumu yake ya ukuzaji biashara, uanzishaji wa viwanda, uwekaji wa mazingira ya kuhamasisha biashara, usarifu wa bidhaa na usaidizi wa wajasiriamali na wawekezaji wadogo wadogo. Aidha, kazi nyingine ambazo zitapewa umbele ni pamoja na utekelezaji wa mpango wa maendeleo ya viwanda pamoja na uanzishwaji wa shirika la kusimamia ulezi na ukuzaji wa miradi ya viwanda vidogo na vya kati SMIDO.
Small and Medium Industry Development Organization, na kufanya utafiti wa mchango wa leseni katika uchumi. Kadhalika, kwa upande wa ukusanyaji mapato, wizara itaendelea kupanua wigo wa vianzio vya mapato yake kwa kukagua bidhaa zilizofungashwa, yani pre-packed good, bidhaa zinazoingizwa nchini za viwanda pamoja na usajili wa biashara mpya na mali.
Nikiripoti kutoka Baraza la Wawakilishi Chukwani, Mwanajuma Said, ZBC.